To health matters now. About 4,000 drug addicts undergoing treatment in Kwale County might relapse due to shortage of methadone that is used for treatment. This is according to Teens Watch Rehabilitation Center that takes care of over 2,000 addicts of heroin and cocaine. Tobias Chanji reports from Kwale.
This container donated by UNODC has been here for almost a year and a half now. The container, which is equipped with the needed equipment, is supposed to cater for almost 4,000 youth affected by addicts of heroin and cocaine. They need methadone, which is a harm reduction drug, but nothing has been forthcoming.
Kulingana na methadone vile inafanya, pia vijana wengi wamepata makazi, shughuli, wanajishughulisha. Sio kama pale mwanzo, wizi pia umepungua. Yani kama mimi hivi vile nilivyokuwa pale mwanzo, nilikuwa hata situlii, yani nikivuta unga na lala, na usiku pia naweza kwenda kuiba.
Mimi ni mwathiriwa wa madawa ya kulevya kwa muda wa miaka 3 sasa, na nashukuru sana hii program ya methadone tangu iletwe imesaidia sio mimi peke yangu ila ni wengi.
The container has been placed at Teens Watch Rehabilitation Center in Ukunda, with some of the facilities being sponsored by Red Cross under the Global Fund.
Kwa sasa ningetaka kuomba ya kwamba wale vijana ambao tunasaidia hapa na hususan vijana wote kutoka Lunga Lunga, Vanga, Shimoni na Msambweni hawawezi kuaccess methadone, vijana takriban 4,000.
It has, however, been idle for long. The only other available methadone center in Kwale is at Kombani in Matuga constituency. Meant to serve 700 addicts, it is currently serving 1,700. For those coming from Msambweni and Lunga Lunga constituencies, it is a great burden.
Kama na vile ambavyo ulikula unga miaka 10, inabidi utumie pia muda mwingi kula ile methadone.
Hiyo inabidi nitumie shilingi 150 kwa sababu kwenda ni shilingi 70, kurudi 70, tuseme ni 150 hiyo. Hapo sijakula, sijakunywa, hiyo ni tikiti tu. Na maisha ya sasa jinsi yalivyo, maisha yamepanda, gharama imekuwa juu ya kila kitu.
Sasa tumeanza kukosa imani na mradi huu wa methadone. Nasema labda mwisho tutabidi tutumie banda hili kwa kuweza kulea kuku wa mayai ili vijana waweze kufaidika, kwa sababu dawa hamna na vijana wanaathirika.
Tobias Chanji, KTN, Kwale County.